Roba roba ya. Uone kwa kuwahi kama jogoo. Mama. Bwana, samahani sana mwanangu. Mtoto bwana alikuwa anasumbua sana bwana. Mara mtaki mamake, mara huku mara ng'ang'a. Hatukulala, nimelala kusimama mama mimi. Mama. Mama. Hata shikamoo pia leo sipati. Leo kachukia leo.
Naomba uishie hapo hapo. Sihitaji kufanyiwa usafi ofisini kwangu muda wa kazi.
Nisamehe mama. Lakini sasa mama, hata hivyo muda wa kazi bado mama. Wewe tu mwenyewe mfanya haraka kwa ofisini.
Unasemaje mzee?
Sio nasemaje? Mimi nakushangaa sana mama. Kila kazi utakayofanya wewe. Kupika chai pia naona mwisho utatuwai, hizi kazi zangu pia za kufagia utachukua wewe, kwenda kumwagilia sijui bustani pia utataka kuchukua wewe, eh? Mimi kama kazi ya ofisi yako hii. Eh? Bwana. Mbona tukuelewi? Watu hawaendi mimi bwana. Hii ofisi ya babako hii.
Mzee Oscar, naomba nikuonye kwa mara ya mwisho. Sipendi ujinga wako. Na nimeshakwambia kwamba sihitaji kufanyiwa usafi ofisini kwangu muda wa kazi. Kwa hiyo naomba usiniharibie siku. Umenielewa?
Sio nisikuharibie hata kama ni hivi. Bora mimi nikueleza ukweli. Na ushaipata fresh. Sasa utajua kusuka au kunyoa.
Okay, naomba uende.
Tena nimekumbuka. Sisi sote tumeajiriwa hapa, hakuna mwajiri mwenzie. Na mshahara kwa taifa yako ni huu huu. Na wala sasa kama utaongezwa cheo hapa ofisini. Unawahi asubuhi asubuhi yote, wenzio sasa hizo wamelala, wamepumzika kumatia bwana zao. Wewe unakuja kuwahi hapa. Mnawahi nini? Eh? Asubuhi yote hii. Unafanya kwa kweli. Unawahi nini? Kama jogoo wa kijiji. 12 tushafika. Eh? Shangaa kabisa. Angalia. Tajiju.
Eh? Mama kwai. Kama kawaida. Steve, ndio kithibitisho cha kuhakikisha kwamba leo nimekuja ofisini.
Ndio maana bila hii wewe
Anguka. Lazima uanguke. Njoo. Njoo.
Hai mama.
Hey, hi.
Wazima.
Kwa nini sasa? Nikwambia nini kuhusu mwisho? Mimi nilikwambia nitaku.
Always be
Hebu nisikilize kwanza, naomba unisikilize. Ninachokifanya mimi.
Baby, you don't have to change because you don't know.
Kwa hiyo hebu nielewe kwanza basi. Nielewe.
Huyu anachanganya.
Jamani, chai ile dada ni ringa hii. Ah, sisi watu na maringo hii. Nakwambia dada akitembea unaona. Na tumiguu twake tudhani swala kaingia kwenye matuta. Halafu jamani leo yule dada nimempa makavu kabisa. Tena sio makavu mabichi, sawa kabisa.
Nani?
Huyo. We nawe. Wewe wapi? Hasa humu ofisini unafikiri kupewa makavu ni nani zaidi ya Nora?
Ah, ubavu wa kumwambia kitu Nora hana.
Mimi wewe unachukuliaje mimi? Unachukulia poa eh?
Umemwambia hivi?
Nimemfuata nikamwambia hivi, wewe dada, kuja asubuhi asubuhi kazini namna hii. Eh? Kwenu kuna msiba? Kwenu kuna msiba kama amelala kwenye majamvi labda mwili unauma ndio umewahi kuamka asubuhi asubuhi kuja kuwahi kulala kwenye kiti cha mzee Ndita. La kusema hana kabaki hapo. Alafu mimi nina wasiwasi na dada. Kuna siku hii wai yake hii atakuja na mswaki hapa na dawa yake. Wataka nini?
Umepatia leo.
Sasa unajua nini? Hebu niambie na mimi basi niendelee kucheka. Eh?
Unayo mijicho tu. Kunywa chai huko bwana.
Hmm? Deborah. Wanangu bwana. Eh? Deborah. Basi hata mimi.
Leo hayanihusu.
Niambie basi niweze kujua. Unasema?
Hayanihusu.
Wewe tena eh?
Ni wewe huyo. Upitwi.
Deborah. Eh?
Bwana mkakae huko.
Wewe tena nakwambia uangalie kabisa. Kwani unakuwa hivi? Alafu nataka kukuambia Fadhili kuwa habari zako zimenichosha kabisa kabisa kabisa. Kwa nini ubadiliki wewe? Nakuuliza kwa nini ubadiliki? Alafu kukaa kwako kimya namna hiyo unataka kumaanisha nini?
Sina kibaya bosi ninachomaanisha. Zidi ya kusema tunaomba msamaha katika hili.
Kwa hiyo wewe unategemea ufanye makosa hapa ofisini alafu uombe msamaha, hiyo ndio nguzo yako, sio?
Hapana bosi.
Nataka ujue Fadhili kuwa wewe ni kati ya vijana nao wategemea hapa ofisini, lakini kila siku unaniangusha. Kwa nini lakini?
Naomba unisamehe bosi wangu, naomba unisamehe.
Wewe unakosa uzalendo hata katika ofisi ambayo nakulipa mshahara, unakula wewe, mkeo na familia yako. Wewe toka kabisa, sitaki hata kukuona. Kaendelee na mambo yako huko. Alafu nataka ujue kuwa siku yako ni hii. Kwenda.
Hivi wewe demu? Wewe demu. Wewe mbona kimbelembele sana? Eh? Hii ofisi ni ya baba yako mzazi au ya nani?
Fadhili, kwanza naitwa Nora, siitwi Demu.
Wewe ni demu tu. Umesikia?
Kwani kikubwa mno nilichofanya ni nini?
Nilishakwambia kwa mimi siko poa. Eh? Wewe kimbelembele chako hicho kutoka hapo kwenda kumwambia boss Ndita ili iweje?
Bosi anahitaji ripoti yako. Mimi ningefanyaje? Na mimi nakujua vizuri sana wewe Fadhili, hauna chochote cha maana. Kwa nini sipeleke ripoti?
Nisikilize vizuri. Wewe unijui mimi. Anaonijua mimi ni mamangu mzazi na si wewe.
Okay, nakufahamu.
Alafu sikia wewe. Nisikilize vizuri tena kwa makini. Umenisikia? Siku yako ni hii moja. Utakuja kunijua mimi ni nani.
Nani alikuwa amekaa kwenye meza yangu?
Steve ndo alikuja hapa. Sijui alikuwa anatafuta nini.
Wewe. Steve. Nani alikupa ruhusa kuja kwenye meza yangu?
Nimefuata faili langu ambalo nilikuwa zima au umesahau?
Faili lako linakaa kwenye pochi na huku kote umevurugua kisa faili moja tu. Listen. Next time nikikukuta kwenye meza yangu, nitakachokufanya wewe. Utakaua mimi.
Naomba unisamehe.
Sasa saa hizi bado masaa mawili tu Rehema, unataka kutoka. Si uvumilie tu.
So what? By the way, I'm not here to ask permission. Niko hapa kupata
Kila siku najiuliza alafu sipati jibu. Yaani unajua ni ananata. Kila siku yeye anajiona ndo queen. Yaani hakuna mzuri ofisi hii zaidi yake.
Au kwa ile sura yake ngumu alionayo ndo anajishaua vile. Cheke.
Ni ananata. Anajiona yeye katika hii ofisi ndo queen. Alafu hana hata cha kutuzidi. Mimi simuoni uzuri wake unajua.
Alafu kingine kinachoniumiza kichwa, kinanisumbua, yani silali. Unajua silali? Yaani hicho nikikijua nitapumua. Akitaka kutoka ofisini anatoka. Umeelewa? Bosi haongei chochote, hasemi chochote.
Hapo hapo mimi nahisi kuna kitu. Sio bure. Hivyo bosi alivyokuwa mkorofi hivi, mkali, kila mtu anamuogopa lakini yeye hamuogopi. Anafanya kila kitu anachojisikia hapo ofisini, bosi hamsemi. Anakuja muda anaotaka, bosi hamsemi. Kweli wewe unahisi, hivyo wewe unachukuliaje hili swala?
Sasa wewe unahisi. Ngoja niandae majeshi yangu. Nipe squeeze.
Wewe tena.
Mama yako nipe squeeze. Yaani nakuletea full data. Si unanijua nikisimama mimi na Steve.
Ah, nyie tena. Mbona waaminia?
Sam. Unajua kila kunapokichwa nazidi sana kumchukia Nora.
Kwa nini?
Hivi wewe umuone mambo yake anavyofanya fanya. Yeye kama nani katika hii ofisi hapa? Mpaka kila kitu ajitie kimbele mbele kimbele mbele. Yeye kama nani? Eh?
Mimi hilo kwa upande wangu sijaliona kiukweli kabisa. Unajua nikwambie kitu? Nora ni msichana mstaarabu sana. Na ni msichana ambaye anapenda kazi yake. Tofauti na sisi. Sisi hatuna mapenzi ya dhati na kazi zetu. Tunafanya tu ili mwisho wa siku tupate mshahara basi.
Sikia Sami, labda wewe ndio upende kazi yako. Lakini mimi ningekuwa sipendi kazi nisingekuwepo hapo ofisini.
Lazima uwepo brother, kwa sababu unahitaji kuishi na unahitaji pesa pia.
Nikwambie kitu kimoja. Hivi wewe kwa nini unampendelea sana yule mwanamke? Ha? Hivi tutafika kweli hapo ofisini?
Lazima tutafika. Na ili tufike lazima tujitambue na tujue kwa nini tuko hapa kazini. Basi. Huo ndio ukweli bro.
Matendo wale wale.
Hey. Mama, wajua libaki kidogo tu nikakufungia mageti. Ungelia humu ndani kama vifaa vya ofisi. Kumbe humu ndani bado.
Ungejaribu kufanya hivyo uone.
Ah. Sio mimi mwenyewe tu wana, kwa taarifa yako mimi mwenyewe tumeamua kwamba hizi shughuli za ndani kusafisha nisafishe kama saa hizi asubuhi tu na wakia nini kupanga panga mafaili tu. Unaona? Eh.
Safi sana. Sasa unaanza kutambua kazi yako na utakuwa mfanyakazi mzuri sana Mzee Oscar.
Ndio mara ya kwanza nilikuona meno yako umecheka mama. Lakini usione kama mimi nimefurahi. Isipokuwa kuna kitu kimoja tu ndio chanitatanisha mimi. Ile kukuweka kila siku kija asubuhi nakuta maskini umesimama kwenye mlango. Najua kuna siku wewe utanifukuzisha kazi watu wangu wakose ugali.
Mzee Oscar, mimi sina uwezo wa kufanya hivyo. Wala siwezi kukufukuzisha kazi.
Ah, basi mama sogea basi tufanye usafi manake jua ndio linazama mama.
Mimi nafikiri nitatoka baada ya nusu saa kwa sababu kuna kazi hapa nataka niimalizie ndo nitoke.
Toba Mungu. Hivi mama unachukuliaje mimi? Unachukulia poa sio? Hii jioni, wewe unatoka mapema unaweza kupumzika nyumbani. Wewe bado upo tunang'ang'ana. Asubuhi wawahi wewe, jioni wewe ndio kwa mwisho kutoka kwa kama mwanga. Vipi mama? Hmm? Asubuhi kama jogoo tu, huyu wa kijiji. Alafu kwa jioni kama bata nini? Mbona unanipotezea wakati bwana? Ah. Namna sio vizuri. Sasa kwa taarifa yako nakwambia hivi, wewe baki hapo mpaka asubuhi lakini uongeze mshahara ngo. Mbavu.
Mimi yule binti rafiki yangu sijui hata wa aina gani. Yaani haingiliki hata kidogo.
Acha uoga kaka. Kaza, mimi nakwambia utampata yule.
Mimi nimeshajitahidi sana. Yaani nimeshajitahidi mno na kila nikijifikiria kumwambia ukweli, anakuwa yuko busy na kazi zake. Sasa hebu fikiria. Sasa hivi tuko hapa sisi tunapumzisha vichwa. Yeye yuko ofisini anafanya kazi.
Unajua anachoweka na ukweli. Serious, tangu nimjue yule dada, sijawahi kuona jino lake.
Nakwambiaje?
Kumkuta anacheka. Ngumu.
Ndio maana nakwambiaje, haingiliki hata kidogo. Wewe uelewi?
Sasa nikushauri kitu. Mimi na yule mwanaume. Sawa, usirudi nyuma. Wewe kaza tu.
Kila mimi nikimwona yule dada najisikia vibaya sana.
Kwa nini?
Ofisini ameshakuwa gumzo. Kila mtu anamzungumzia. Alafu hicho kitu mimi kinaniumiza sana.
Unajua, nikuulize swali moja. Unampenda kweli?
Of course.
Usirudi nyuma. Sawa eh? Wewe jitoe mwanga, unabeba mzigo.
Ah,